Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha Ujamaa.
Asante sana Mwanaimaya. Una shida gani?
Mtukufu mwenye, nimekuja kukuletea taarifa. Hivi unavyoniona natokea kwa Chabobo. Nimemkuta anaoga, nimemuona kwa macho yangu.
Hivi huyu Chabobo anaendelea kuzipinga sheria zangu?
Ndio inavyoonyesha mtukufu mwenye.
Kijana, itatubidi tufanye safari ya moja kwa moja kwa Chabobo. Haiwezekani apinge sheria zangu. Sawa, mimi nimekuelewa. Unaweza ukaenda. Nitajua nini cha kukifanya.
Sawa mtukufu mwenye.
Mume wangu, mume wangu, namuona mwenye ana haraka sana, sijui anaelekea wapi. Heshima yako mwenye wa kijiji cha Ujamaa.
Asante sana Mwanaimaya. Vipi? Huyu Chabobo nimemkuta?
Ndiyo umemkuta.
Karibu mtukufu mwenye. Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha Ujamaa.
Sina sababu na salamu zako na sizihitaji. Pumbavu wewe. Kwa nini leo umeoga? Hali ya kuwa nilishatoa tamko na sheria na kanuni zote nilizisema mbele ya kikao. Huwa kuoga ni tarehe 30 hadi tarehe 30. Kwa nini unapinga sheria zangu?
Hapana, mimi sijapinga sheria zako mtukufu mwenye.
Nisikilize. Sijeje kuweka mabishano nyumbani kwako.
Mtukufu mwenye, mimi naheshimu sana sheria zako. Mimi sijaoga, na kama ingekuwa nimeoga nisingekuwa katika hali hii.
Mpumbavu wewe! Nani anakupa mamlaka kunibishabisha mimi? Mimi nikiwa kama kiongozi wa kijiji hiki na ni mwenye, haitakiwi atokee mtu kusubutu kunyanyua domo lake kwa sababu ya kubishana na mimi.
Mtukufu mwenye,
Kelele! Nimekuja kukupa honyo. Hiwe umeoga, hiwe hujaoga. Ukija kurudia tena, narudia tena. Ukija kurudia tena, nitakachokifanya nitakupa adhabu kubwa sana tofauti na ile. Pumbavu wewe. Kijana, twende.
wewe hebu sogea hapa. Ina maana wakati mimi naoga kule ulitoka hapo ulienda kwa mwenye kumwambia kama mimi naoga?
Hapana mume wangu, nilikuwa ndani sijatoka.
Unanizunguka mke wangu eh? Nakuuliza, unanizunguka?
Sasa hizi taarifa kazitoa wapi? Sawa. Nitajua mimi nini cha kufanya.
Leo maji mazuri.
Ni kweli ni mazuri kuliko hata siku zote.
Ehe, nimekumbuka daika. Hivi kwa nini mumeo anapenda sana kupinga sheria za mwenye?
Ni kweli mpaka inafikia anaadhibiwa hadharani vile. Hivi wewe huoni kuwa anakudhalilisha?
Ndugu zangu, nimemsema sana mume wangu, lakini bado naona yupo kwenye msimamo wake ule ule wa kuendelea kumpinga mwenye.
Hivi nyinyi hamuoni kama Chabobo ipo sahihi? Inawezekana vipi sisi watoto wa kike kuoga tarehe 30 mpaka tarehe 30?
Jamani, hii mada iishi. Shailozi, chota maji tuondoke.
Gonga vizuri hilo shoka, kwa maana mwenyewe atakapokuja kulichukua alikuta lipo katika hali nzuri.
Ni kweli tatengeneza vizuri, na wewe mwenyewe bosi alizike kwa mambo yanakwenda vizuri.
Sasa haina. Mzee Kolofete,
Yeah.
mimi nimekuja hapa nina hoja. Na hoja yangu kutokana na hizi sheria ambazo ametuwekea mwenye hapa kijijini kwetu. Kiukweli hizi sheria naona haziko sawa kabisa. Sasa nimekaa nimewaza nikasema nije kwako, ikiwa wewe ni mzee mwenye hekima zako, mzee wa kijiji na upo karibu sana na mwenye. Uende ukazungumze naye, ikiwezekana hizi sheria azibadilishe.
Hapana, hilo halitowezekana. Kwanza wewe ni kijana mdogo sana, hakuna unachokifahamu. Na pili, mwenye hapingwi.
Sawa, sasa mimi nina wazo. Unaonaje tukakusanyika wanakijiji wote wa kijiji hiki cha Ujamaa, tuende kwa mwenye tukamwambie kabisa kwamba hizi sheria sisi hatuzihitaji. Mimi nahisi atatuelewa, kwa sababu hata Waswahili wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo kama tutatoka hapa, mimi nadhani atatuelewa. Unaonaje tukafanya hivyo?
Hilo halitowezekana, kwa maana mwenye kama ameshapanga sheria zake hazipaswi kupanguliwa. Kama alivyopanga zitabaki hivyo hivyo kama alivyopanga, na kama kuzipangua atazipangua yeye, kwa maana mwenye hapingwi.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Sawa. Vijana wengine wajitafutia sana matatizo.
Ni kweli huyu kijana haelewi, mwenye hapingwi. Akizungumza basi amezungumza.
Ndio.
Hapa kijijini kuna baadhi ya watu naona wanaenda kuyapinga maamuzi yangu na zile kanuni ambazo nimewapangilia. Sasa kwa sababu wamekuwa watu wenye kipaumbele kuzipinga sheria zangu ambazo nimezipanga, basi itabidi niwashikishe adabu.
Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha Ujamaa.
Asante sana Mwanaimaya. Vipi? Mbona unakuja kwa kiongozi wako aliyakuwa umelewa?
Nisamehe mwenye wangu, ila kuna hoja nimekuja nayo.
Una hoja gani wewe?
Mtukufu mwenye, mimi nimekuja kwako ili unipe mwongozo, maana nahitaji kuongeza familia.
Unataka kuongeza familia?
Ndiyo mtukufu mwenye.
Safi sana. Una watoto wangapi wewe?
Mtukufu mwenye, sina mtoto hata mmoja, na ndio maana nimekuja ili unipe mwongozo. Nataka niongeze familia, maana hata mke wangu naye ni familia yangu pia.
Safi sana. Kwa sababu umekuwa msikivu, umekuwa mtu mwenye kusikiliza kanuni alizozipanga mwenye. Nakupa hongera pia. Sasa basi, huyo mkeo inahitajika umlete hapa, Akae ndani ya wiki moja ili nimtengenezee njia ya yeye kupata ujauzito. Baada ya hapo hatarudi. Sawa?
Sawa mtukufu mwenye, nashukuru kwa kunipa mwongozo na utaratibu mzuri. Mimi acha nikuache.
Kuna ongezeko la maneno. Baada ya yeye kukaa wiki moja nikamrejesha. Akishapata ujauzito huko kwenu, ujauzito ukishafikia ndani ya miezi 8, basi itakubidi umlete tena kwa kiongozi wako ili nitengeneze njia ya yeye kujifungua. Sawa?
Sawa mtukufu mwenye,
Basi kwa kusema hayo unaweza ukamfuata mkeo.
mimi acha niwaacheni.
Sawa.
Mjukuu wangu,
Ndiyo bibi.
nimekuita hapa. Hapa kijijini petu kuna mtabiri ambaye anaishi kando ya kijiji hiki, na mimi kama unavyojua hali yangu sio mzuri, na kuomba uende ukamuombe anisaidie dawa.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, lakini huyo mtabiri anaishi maeneo gani?
Kama unaenda Mng'alile, mwishoni wa kijiji hiki, utaiona nyumba. Hiyo nyumba ndipo anapoishi huyo mtabiri.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa, ngoja niende.
Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha ujamaa.
Asante sana mwana Himaya. Ah, huyu vipi, mbona asalimii?
Heshima yako mtukufu mwenye wa kijiji hiki cha ujamaa.
Asante sana mwana Himaya. Naona ndo ameniletea eh?
Ndiyo mwenye.
Safi sana. Binti, basi unaweza kuingia ndani. Ah, kijana, kama nilivyosema ni kwamba utamwacha hapa ndani ya wiki moja. Baada ya hapo nitamrejesha. Sawa?
Sawa mwenye wangu.
Basi unaweza ukaenda.
Sawa mwenye wangu, mimi acha niende.
Sawa. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri kwanza. Kijana.
Yule kwa sababu walimleta na mumewe na amekiuka kile ambacho niliwaelekeza, basi niseme amevunja masharti. Na ikija kutokea inaonekana ameshika ujauzito, nitadili na yeye. Sawa?
Karibu Ntabili.
Heshima yako mama, bi mkubwa wa neema ya mji huu.
Asante, asante Ntabili. Karibu.
Asante. Nimekuja kuitika wito wako. Nasikia unaumwa kifua.
Mimi naumwa. Tena naumwa kweli kweli Ntabili.
Hicho kifua kina muda gani?
Ntabili, kifua changu kina muda mrefu. Toka nimeanza umri mwezi wa 5 Ntabili.
Na umewahi kupata dawa yoyote, kutumia dawa yoyote?
Ntabili, sijawahi kupata tiba ya aina yoyote toka nimeanza kifua changu.
Sasa
Hiki kifua kinanisumbua, kinanibana, kisumbua, nashindwa hata kupumua, hata kuwema siemi vizuri. Basi mimi ni mtu wa mateso tu muda wote.
Sasa inakuwa
Sina msaada kwa mtu wowote.
basi, ngoja nikupatie dawa. Kupatie dawa yangu hii ambayo naamini itakusaidia. Hii unaona, hii unalamba.
Ndiyo Ntabili. Asante Ntabili.
Unaona?
Ndiyo Ntabili.
Unalamba asubuhi, mchana na jioni. Na nyingine utachanganya kwenye uji. Lakini kwenye uji mara moja tu.
Ndiyo Ntabili.
Asubuhi.
Ndiyo Ntabili.
Sawa. Naamini itakusaidia.
Asante Ntabili.
Na kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimeshapajua sasa hivi, nitakuwa ninakutembelea tembelea.
Asante Ntabili, jitahidi Ntabili. Labda utaokoa roho yangu Ntabili.
Basi wala usihofu bi mkubwa wangu.
Asante Ntabili.
Haya, tumuombe Mungu. Maana mimi namuomba Mungu tu.
Asante Ntabili.
Haya.
Wakubwa, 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 mimi nimefika mizimuni.
Nikiwa kama mwenye wa kijiji kile cha ujamaa, basi nimekuja ili mniongeze nguvu na namna ya kuniheshimu kila mwanakijiji. Ninachokihitaji, kila mmoja wetu anayoishi katika kijiji kile cha ujamaa, naomba atii, akubaliane na kila ambacho mimi nakizungumza. Iwe mtu kuleta mazao nyumbani kwangu, iwe mtu kuleta maji nyumbani kwangu, kile ninachokihitaji kifanyike kama ilivyo.
Kijana, sisi tumekusikia na tumekuelewa ombi lako,
Sawa
na yote uliyozungumza tutayafanyia kazi.
sawa.
Ila inabidi umtafute mtabiri, umwambie awe karibu sana na wewe,
Huyo mtabiri mimi nitamuita. Akishafika nyumbani nitamwelekeza yote mlionielekeza.
ili chochote kitakachokuwa kinajiri mbele yako au anakufahamisha. Sawa sawa.
Sawa. Kijana, mambo yangu unayoona hayako sawa, hayako sawa kabisa. Naona yanaenda tofauti. Kuna mambo huwa yanatokea tofauti tofauti na sijapatia bado majibu. Sasa basi, kuna mahali inahitajika nikuagize uende. Nadhani yule mtabiri unampata na unapafahamu pale anapoishi. Sasa basi, inahitajika ufike pale moja kwa moja ukamwelekeze kama anamhitaji, sawa? Ili nifanye naye mazungumzo, tujue namna gani ya yeye kunisaidia. Basi unaweza ukaenda.
Heshima yako mtukufu mtabiri.
Asante sana mlinzi wa mwenye wangu. Vipi? Mbona ujio wa ghafla?
Mtukufu mtabiri,
Nimeagizwa na mwenye, anakuhitaji nyumbani kwake.
Sawa, mwambie nitafika.
Heshima yako mlinzi wa mwenye wa kijiji hiki cha Ujamaa.
Asante, asante sana mwana himaya wa kijiji cha Ujamaa.